Kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kukufahamisha fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia katika kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia namna serikali ilivyoanza kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha upatikanaji wa malisho ya mifugo nchini unakuwa ni endelevu. Pengine inawezekana mwaka 2021 ukawa mwaka usiosahaulika na wafugaji wengi baada ya kupoteza mifugo yao kutokana na janga la ukame lililoyakumba maeneo mbalimbali hapa nchini. Ni kweli ukame huletwa na Mungu, lakini sote tunakubaliana kuwa njia za kudhibiti athari za ukame huo zipo ndani ya uwezo wetu, jambo lililothibitika kwa mmoja wa wafugaji wakubwa waliopo wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, Bwana Donald Majiti, ambaye juhudi zake za uzalishaji na utunzaji wa malisho zilimfanya ashuhudie athari za ukame huo kwenye vyombo vya habari pekee. Hapa anaanza kwa kueleza kilichomsukuma kuzalisha malisho ya mifugo yake na kuyahifadhi.
Mwaka 2018 nilipata changamoto kubwa sana ya malisho. Ilikuwa ni miaka ya ukame ambao majani yalikuwa kidogo na ng'ombe wengi, kwa kweli ng'ombe wangu wengi walikufa. Tena bahati mbaya unakuta kuna ng'ombe wengi wanandama, kwa maana majike yanandama, linakufa lile jike na baada ya muda anakufa yule ndama wake. Na nikawa nafikiria sasa hivi hili swala la upungufu wa malisho au upungufu wa majani tutapata vipi ufumbuzi ili hatimaye kile ambacho unakuwa umekitegemea ukivune, kwa maana mifugo yako uweze kuivuna kadri unavyotaka. Sasa 2019 nilitembelea Mpwapwa, chuo cha mifugo. Nilikuta wenzetu wanapanda majani na nilikuta wana majani mengi sana ya kupanda. Na kwa kweli kimsingi wakati sisi huku tulikuwa na kilio cha majani, nilikuta wale wana ng'ombe wengi lakini hawana kilio cha majani. Na nilipouliza akambia majani yanapandwa. Mbegu iko wapi? Akasema mbegu ipo, kilo moja shilingi 20,000. Kwa kweli na mimi niliona ni vizuri, hebu nije nijaribu, kwa maana kama nitakabiliana na hili tatizo. Nikaenda PRC Kongwa nikapata napo kama gunia 7 hivi. Nikanunua. Basi nikaja nikapanda. Na kwa kweli nilifuata utaratibu wa kitaalamu kama walivyoelekeza. Ukiangalia hapa wanataka upande kwa kamba kitaalamu. Kwa nini unapanda kwa mstari? Tunapanda kwa mstari ili kwa sababu haya yanapoota mara ya kwanza ni kama majani ya kawaida. Sasa ukiwa wakati wa kupalilia, maana yake utahakikisha kwamba ule mstari ulionyooka kwamba haya ndio majani niliyopanda. Na kwa hivyo utakuwa wakati wa kupalilia hulimi ile sehemu, lakini vinginevyo usipopanda kwa mstari unaweza wakati wa kupalilia ukalima majani yako uliyopanda ukidhani ndio majani ya kienyeji yaliyoota. Kumbuka wakati wa kulima lazima ulime kwa trekta au kwa jembe la ng'ombe, la plau. Sasa baada ya hapo unaacha mvua inanyeshea, udongo unakuwa ni mbichi, ndipo unakuja kufanyaje? Kupanda. Na wakati wa kupanda ile mbegu unamwaga kwenye kile kishimo ambacho umekwangua kupitia lile jembe, kupitia kwenye mstari. Na kimsingi hushauriwi kufukia kwa sababu hii mbegu ni nyepesi sana. Ukifukia udongo, labda dongo moja tu likilalia ile mbegu haiwezi kuota. Kwa hiyo unamwaga tu, mvua inaponyesha maji tu yale yanapopita kwenye ardhi ile yanachanganya changanya, yanagusanisha ile mbegu na ile udongo umegusanisha ile mbegu, basi kwa kweli mbegu inafanyaje? Inaota. Na kwa kweli ni kama mazao mengine, kwa sababu nipanda mwezi wa kwanza, mwezi wa sita Haya majani yalikuwa ni marefu kuliko majani mengine yoyote hata ya jirani. Kwa kweli haya majani yanakuwa kwa haraka sana. Na kwa hivyo kuanzia mwezi wa 6 tayari yakaanza kutoa na mbegu yake. Maana mbegu yake ukiangalia ipo, yakaanza kuchanua na mbegu yake ambayo pia unaweza kuvuna na tena na ukauza kwa wengine. Na niseme kweli, mwaka huu wa 2021 kuingia 22 umekuwa ni mwaka wenye upungufu mkubwa sana wa majani. Mimi binafsi niwaambie ndugu zangu, sijapata hii heka heka labda ya ng'ombe hata mmoja kufa. Kwa sababu kule kwenye kambi yangu nimejenga godown la kuhifadhi majani. Kwa hiyo huwa nakuja hapo na nakata majani, napakia kwenye gari, napeleka kwenda kuhifadhi na wagawia ng'ombe yangu. Kwa hiyo ningeshauri hata wafugaji wenzangu, hebu tukubali na tuwe tayari. Hizi mbegu zinapatikana kwenye mashamba ya serikali. Hebu tuondokane na kilio cha ng'ombe wetu kukosa malisho.
Kufuatia kitendo hicho kilichofanywa na Bwana Mejiti, baadhi ya wafugaji ambao kwa kiasi kikubwa mifugo yao iliathiriwa na ukame waliona si vibaya kufika shambani kwake ili kujifunza namna ya kuzalisha na kuhifadhi malisho ya mifugo katika maeneo yao. Hawa ni Bwana John Nahum na Nahum Nasari wakielezea yale waliojifunza baada ya kufika shambani hapo.
Kwa changamoto za malisho ambazo tumeweza kuziona zimejitokeza kwa mwaka jana na mwaka huu mwanzoni, nilivutiwa na kilimo cha majani na hivyo nikaona ni vyema nije kujifunza kuongeza ujuzi juu ya kilimo cha majani. Kilimo cha majani sio changamoto kubwa kama tulivyoweza kufikiria kwa wafugaji wengi, na nimeona ni kitu ambacho kinawezekana kufanyika katika mazingira ya kawaida na sio lazima uwe na eneo kubwa. Unaweza ukawa na eneo dogo na ukalima majani na akakusaidia kipindi ambapo malisho yanakuwa ni hafifu. Na pia kwa fursa ambazo nimeweza kuziona kwenye kilimo cha malisho ya mifugo, cha kwanza unakuwa una uhakika wa kupata malisho bora kwa mifugo yako, lakini pia unaweza ukaifanya kama biashara, kwa sababu unaweza ukaona wafugaji wengi wa ng'ombe wa maziwa waliopo mijini hawana maeneo ya kulima majani. Kwa hiyo kama unaweza ukawa na eneo, unaweza ukafanya kama biashara, lakini inakupa ule uhakika wa malisho bora. Ukiwa una shamba dogo la majani, una uhakika kwanza wa kuwa na majani ambayo yana virutubisho vya kutosha, yanayokatwa kwa wakati na kutunzwa vizuri. Kwa hiyo unaepuka hata yale magonjwa yanayotokana na vyakula kwa mifugo. Mimi kama kijana napenda kuhamasisha vijana wenzangu, lakini pia nawapa wito tujishughulishe zaidi na shughuli za kilimo, kwa sababu ajira za kutegemea kuajiriwa tu kwa sasa zimekuwa ni changamoto, lakini pia kuna fursa kubwa kwenye kilimo, especially kwa sisi ambao bado tuna nguvu. Unaweza ukaanzisha kilimo cha aina yoyote, na ukiweza kuingia kwenye kilimo cha majani pia ni faida kubwa, kwa sababu wafugaji wamekuwa ni wengi na sasa hivi kutegemea malisho asilia ni changamoto kubwa.
Mwaka huu nimetafuta majani sehemu nyingi, tumekwenda Kongwa PRC hamna majani, tumekwenda Mpwapwa hamna majani. Kwa hiyo kutokana na ukame uliokuwepo mwaka huu. Kwa hiyo leo nimekuja kwenye hili shamba la Donald ili kujifunza, ili na mimi niweze kupanda majani mwaka huu. Sasa hivi majani tunaponunua beli moja ni shilingi 3,000. Mpaka lifike nyumbani linakuwa linafika kama 4,000. Kwa hiyo kwa kuwa na majani yangu mwenyewe itapunguza gharama na nitakuwa na uhakika wa majani. Sitakuwa na shida ya majani tena. Wafugaji unapoanza kufuga ni vizuri pia ukaangalia uwezekano wa kupata eneo lako mwenyewe la majani.
Msimu wa kiangazi, majani mengi hukauka kiasi cha kuonekana kama uchafu kwenye baadhi ya maeneo. Leo nikupe fursa ya kufahamu namna majani hayo yanavyoweza kuongezewa thamani na kukusanywa kama chakula kizuri cha mifugo kupitia kwa muasisi wa utaalamu huo Bwana Jonas Jeremia, ambaye anakiri mbali na kupata pesa kwa kuuza malisho hayo, ubunifu wake pia husaidia kusafisha mazingira.
Nakumbuka kama miaka 10 sasa imepita, ufugaji baada ya kushamili hasa mifugo ya ndani ya maziwa, basi nikaanza kupata matajiri kwa ajili ya kulishia. Tulikuwa tunatumia siko hizi fyekeo ndogo hizi, lakini muda fulani na uzee nao kiuno kinakamata. Basi akili nyingine ikaja, kwa nini sitafute kwanja? Watu wameshanijua, kwa hiyo wengi wananitumia kwamba njoo nisafishie eneo langu, hata kama sina malipo, lakini mimi tayari Nakuwa nimejifidia. Hata akisema asante bwana, hii hapa na wewe umenisaidia, mimi nashukuru kwa hilo. Na toka nimeanza na muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20 sasa imepita toka nimeanza na hii kazi, na mpaka hapa nilipo bado naendelea na vijana wengi nimewafunza kama unavyoona hawa, na wengine wako humo wanaendelea kutafuta nyasi kwa ajili ya malisho. Majani kwa kweli ninayakata humu kando kando mwa barabara kama hivi hapa hapa. Leo tuko kwenye hiki kituo cha mabasi ya Dodoma, pembeni pembeni humu ameweka miti, kwa hiyo nawaomba unaweza kukata hivi kwa kufanya moja ya usafi. Na nikimaliza hapa basi tunafanya research na sehemu zingine. Yaani tukiamua kwa siku uwezo wa kufunga mizigo 600 700, uwezo huo upo. Yaani kukata na kufunga uwezo huo upo kwa siku, naweza tukafanya hivi. Kuna faida mimi navyoona kama faida. Kwanza mimi nikipata hela na bado pia nakuwa nimeshaokoa mifugo. La tatu ni kwamba nimeshatengeneza mazingira pale, hata kama moto unaweza ukatokea kwa bahati mbaya, basi hauwezi kuathiri sawa na ambavyo majani yalivyokuwa yamefunga kabla ya mimi kukata. Yaani kwa kweli nawahamasisha kwamba kwa sababu ya ukame wa mwaka huu, na sio Dodoma tu, karibu naona nusu ya Tanzania au Tanzania nzima mvua tu imekataa kabisa. Tahadhari ni kwamba tu kwa kweli waweze kuvuna nyasi kwa ajili ya kuhifadhi chakula kama wanavyoweza kuhifadhi chakula kwa ajili ya binadamu.
Kama kuna mikoa iliyoweka vema mpango bora wa utengaji wa maeneo ya malisho, basi ni mkoa wa Katavi, kwani mbali na mpango huo kutoa uhakika wa upatikanaji wa malisho kwa mifugo wote waliopo mkoani humo, pia unaondoa kabisa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Huyu hapa ni mkuu wa mkoa huo, Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko, akiufafanua mpango huo.
Kupitia vijiji vyetu kuna mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo imeendelea kutengwa, imeendelea kuboreshwa pia kwa ile ambayo ilishatengwa kipindi cha nyuma. Yani hiyo yote kuweza kuhakikisha kwamba kwenye vijiji kunakuwa na maeneo maalum kwa ajili ya ufugaji. Na pamoja na hilo kuna maeneo pia ukiacha yale ya kwenye mipango ya matumizi bora ya ardhi, yapo maeneo mengine ambayo yametengwa kwa ajili ya kupata vitalu vidogo vidogo kwa ajili ya kuwapatia wafugaji. Na mpaka sasa hivi tuna takriban hekta 173,353 ambazo hizo zimetengwa na kuainishwa kwa ajili ya swala zima la ufugaji peke yake. Lengo letu ni kuhakikisha tija inapatikana, lakini kuondoa migogoro ya ile kugombania eneo moja. Mkulima anataka kulima, wakati huo mfugaji anataka kupitisha mifugo yake pale kupeleka kunywesha maji au kutafuta malisho mazuri kwenye mabonde, na hapo sasa unakuta kuna mgongano na ndio inatokea kutokuelewana. Kwa hiyo tunaendelea na hilo upimaji, lakini tunaendelea pia kutoa elimu kwa wafugaji wetu wahakikishe kwa wale ambao tayari ana ardhi ameimiliki, basi kuendelea kumuongoza na kuipima ile ardhi na kumpa hati ya kudumu inayoonyesha kwamba eneo lile ni eneo la ufugaji, na kwa maana hiyo kuepuka mwingiliano wa baadaye wa hizi shughuli za kiuchumi.
Na sasa hebu tuungane na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele, Bi Teresia Irafai, na mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi kutoka halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, Bwana Daniel Walakunga, wakielezea namna walivyoanza utekelezaji wa mpango huo wa mkoa.
Katika halmashauri yetu tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao ni wafugaji pamoja na Wizara ya Mifugo katika kuhakikisha tunafuga kwa kutumia mbinu bora na za kisasa. Kama halmashauri tunaendelea kuhamasisha wafugaji wetu kuhakikisha wanapunguza mifugo wengi ambao hawana tija na kufuga mifugo ya kisasa wachache wenye tija. Lakini pia tunashirikiana sana na wataalamu kutoka mkoani. Tunapata ujuzi mbalimbali, tunashiriki katika maonyesho mbalimbali kama wiki ya maziwa. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapatia wananchi wetu idea mbalimbali za ufugaji bora wa kisasa. Lakini pia tumetenga maeneo, tuna vitalu zaidi ya 10 ambavyo tunawahamasisha wananchi waachane na ufugaji wa kizamani wa kufuga ng'ombe wengi, waende pale kwenye vitalu, waende wakafuge kwa mfumo wa kisasa. Lakini huko huko tuna programu ya kupanda majani ili kuwepo na malisho mengi, na inasaidia pia wafugaji hao wasiingie hifadhini. Kwa hiyo tuna kata 6 na kila kata ina kitalu chake zaidi ya eka 20,000 kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha na tuko karibu nao, kila mara tunawatembelea na tuna umoja pia wa wafugaji Ambao pia unasaidia uongozi wao, unatusaidia sisi kuweza kujua mawazo yao na kuweza kuona namna gani ya kutatua tukishirikiana na ngazi ya mkoa.
Halmashauri ya Nsimbo ina wafugaji wengi, tuna ng'ombe zaidi ya 83,000 plus, lakini tukasema hapana, kwa sababu maeneo ya malisho katika halmashauri ya Nsimbo yamekuwa ni madogo, eneo hili tuweze kulipangia utaratibu kama halmashauri. Kwa hiyo mkurugenzi halmashauri ya wilaya Nsimbo aliagizia tuweze kufanya division ya vitalu kwa eneo ambalo tulikuwa tumepewa hilo la ukubwa ambao nilitangulia kusema awali. Tumepata vitalu kadhaa ambavyo vitalu hivi tutaenda kuvigawa kwa wafugaji kwa masharti ambayo halmashauri imeweka, masharti mepesi tu ambao wafugaji wenyewe wataenda kuviangalia vile vitalu. Wafugaji watakaofanikiwa kuingiza ng'ombe humo wataiwezesha kidogo halmashauri fedha, lakini wenyewe pia watawajibika kuliangalia eneo. Tunaogopa wasije wakaweka ng'ombe wengi kiasi kwamba kwenda kufanya sehemu iwe jangwa. Tunajua idadi ya mifugo ikizidi kwenye eneo moja panatokea uharibifu mkubwa. Kwa hiyo ng'ombe tutakaoenda kuweka katika vitalu tutaweka kulingana na uwezo wa ardhi yenyewe. Mwaka huu tutaingia kwenye zoezi la kuligawa eneo hili hapa. Serikali tunaishukuru kwa sababu kuna mambo makubwa mawili matatu hivi yanaenda kufanya. Kwanza, imetupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa majosho. Tutakuwa na majosho matatu, moja ya majosho yatakuwa yanahudumia ng'ombe ambao watakuwa kwenye eneo hili hapa. Lakini serikali vile vile imetupatia fedha zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa. Eneo hili hapa lilikuwa linakosa sana maji. Kwa hiyo ng'ombe ambao watakuwa wanalisha hapa watakuwa wanapata maji, watakuwa na chanzo chao wenyewe cha maji katika eneo la ranchi hii hapa. Tuliamua kugawa vitalu kwa sababu ya kuweza kumanage eneo lenyewe. Kama tukisema tuwaachie tu wafugaji waingie humu, uharibifu utakuwa ni mkubwa sana wa eneo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka bado uoto wa asili uendelee kuwapo, lakini idadi ya mifugo itakayokuwa inaingia ilingane na uwezo wa ulishaji katika eneo.
Tuwasikilize Bwana Joseph Masalu na Bwana Petro Joseph ambao ni sehemu ya wafugaji waliopo wilayani Nsimbo, na Bwana Gabriel Nyambi kutoka Mlele aliyeamua kujiingiza kwenye shughuli za uboreshaji wa koo safu za mifugo baada ya kupata uhakika wa malisho ya kutosha. Hapa kwa pamoja wanaeleza namna mpango huo wa utengewaji wa maeneo ya malisho unavyowasaidia kwa hivi sasa wakilinganisha na hali ilivyokuwa hapo nyuma.
Hili eneo lilikuwa zamani lilikuwa ni mali ya serikali, lakini kwa sasa hivi tumepewa ranchi hii kwa malisho ya ng'ombe zetu. Hilo bado tunalishukuru sana. Kwa hiyo mpaka sasa ng'ombe wetu wanatupa maziwa mengi, halafu tena hata masuala ya kuogesha kwa ng'ombe na vile vile zile kupe tayari na zenyewe tumeona kwamba ng'ombe wetu wanaanza kunoga, wamenona na hali yenyewe inaendelea vizuri. Maziwa yenyewe nayo vile vile sasa hivi tunapata mengi kwa ajili ya utunzaji wa kisasa huu tuliyeletewa na serikali yetu.
Ninashukuru sana serikali hii ya awamu hii kututengea ile eneo la malisho, maana kabla ya hapo tulikuwa tunapata shida sana kupeleka kwenye malisho ng'ombe. Unakuta kutoka nyumbani hadi kwenda kufika sehemu ya malisho unachukua masaa 2 hadi 3. Kupata tu maji kwenyewe ilikuwa ni tabu. Ng'ombe tu kupata maji tunatembea unakuta maji yameshavurugwa, hakuna hata sehemu ya kunyweshea. Lakini serikali hii tunaishukuru kwa sababu imeshatutengenezea eneo la kunyweshea mifugo, na hilo eneo linatusaidia mpaka sasa. Ng'ombe hizi zinaendelea vizuri, zina afya nzuri. Maziwa tu yenyewe yanapatikana vizuri, maziwa yanapatikana yamekuwa ni mengi. Wafanyabiashara wenyewe wanafurahia, maziwa yanapatikana kila sehemu unapokwenda. Pia kuna vitalu vilitengwa kila maeneo. Hivyo vitalu ng'ombe zikifika zikishakula zinarudi nyumbani zimeshiba safi na afya imetengamaa. Ina maana hata uzalianaji wa mifugo umeongezeka. Ukiona hata wale ndama sasa hivi wana afya nzuri kwa sababu anakunywa maziwa kutoka kwa mazao ambao ng'ombe zimechukua kutoka kwa malisho ambayo alishatengwa, zinakuwa zina afya nzuri.
Nilikuwa nahangaika malisho mpaka nikaanza kuchunga kwenye hifadhi. Sasa ni kama unakuwa na riziki. Baadaye nilipakia ng'ombe 50 nikawapeleka Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikauza wale ng'ombe, nikasema nijaribu kwenda Karagwe kwenda kutafuta ng'ombe wenye tija. Ile hela ya ng'ombe 50 nilienda kununua ndama walioacha kunyonya 17 akiwamo huyu Time Boy. Nilinunua ndama 17 kutoka kwenye ng'ombe 50 niliouza Dar es Salaam. Nikaona tofauti ni kubwa sana. Lakini kilichonifanya nisukumwe kuwa na ng'ombe hawa, kwanza nilianza kununua maeneo ya watu na kuwahamisha ili nipate malisho ya kutosha. Sasa kwa sasa hivi hapa ninachokifanya, Ninanunua majike ya kawaida haya na yapandisha kwenye hili dume, wanatoka borani, nabadilisha mbegu. Kwa wale watoto wanaozaliwa wanakuwa ni piwa kabisa, ile borani piwa. Ndama unayemwona huyu ni ndama wa siku 3. Lakini ndio sasa tumeanza kupata mbegu hizi. Hizi mbegu baadaye tunataka tuwauzie wafugaji, tuwaelimishe namna ya kufuga ng'ombe wachache lakini wanatija. Kwa mfano huyu dume sasa hivi amefikishwa milioni 17 na sichukui. Maana yake ni nini? Huyu dume mtu akimchukua akampa majike 100, tuashumu akazaa madume tu, yakiwa na miezi 6 unauza milioni milioni, tayari una milioni 100 ndani ya mwaka moja, ambaye ukirudia mara mbili baada ya miaka miwili ukirudia una milioni 200. Tofauti na mtumishi aliyotumikia serikali miaka 30 hawezi kufikia hiyo hela. Na kwa nini niliamua kupata maeneo kama haya ili niweze kufuga? Kwanza ng'ombe ni malisho kwanza. Kabla hujanunua ng'ombe hakikisha una malisho ya kutosha. Nilianza na malisho kabla sijawa na ng'ombe. Nikaanza kununua maeneo ya watu nawalipa fidia, tunaandikishana na walipa wanaondoka. Ili nipate maeneo ambayo ni mapana ili tusije tukaanza kugombana na wakulima kwamba unalisha mashamba yao.
Mwezi Disemba mwaka 2021, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilizindua mwongozo wa upatikanaji, uendelezaji na usimamizi wa maeneo ya malisho ambao ndio dira ya usimamizi wa suala la malisho hapa nchini. Tumsikilize afisa mifugo wa mkoa wa Katavi Bwana Zidheri Mhando akiufafanua kwa uchache mwongozo huo, huku akiakisi yale walioyafanya kama mkoa katika kuutekeleza.
Katika kuirasimisha sekta ya mifugo, tumeona kuna haja ya kutenga maeneo, ambapo maeneo hayo baada ya kutengwa, tuna uhakika sasa wafugaji wetu watafanya shughuli zao kwa amani na utulivu, na pale watakapohitajika kupewa huduma za ugani ni rahisi kuwafikia. Hivyo tumeweza kutenga maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo, ambapo takribani hekta 173,353.27 zimetengwa katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya mifugo. Lakini licha ya kutengwa kwa haya maeneo, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza katika maeneo, ikiwepo kutokuwa na matumizi sahihi ya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho. Hivyo kama wataalamu tumeendelea kusimamia taratibu, sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinayalinda maeneo haya ya malisho. Hususan ipo sheria namba 13 ambayo tunaita sheria ya nyanda za malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo namba 13 ya mwaka 2010. Sheria hii inatoa mwongozo wa matumizi ya ardhi hiyo na inatoa katazo la ardhi ya malisho kutumika kwa shughuli nyinginezo ambazo haziendani na shughuli za ufugaji. Kwa hiyo kama wataalamu tumejikita kwenye usimamizi wa sheria hizo kwa lengo la kulinda maeneo yetu. Lakini pia tunaishukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo imeweza kutuletea mwongozo katika ngazi ya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ili tuweze sasa kusimamia maeneo ya malisho na yaweze kuendelezwa. Mwongozo huu tunaita ni mwongozo wa upatikanaji, uendelezaji na usimamizi wa maeneo ya malisho uliotolewa mwezi Disemba mwaka 2021. Katika mwongozo huo unampa fursa mdau yoyote kwenye sekta ya mifugo kujua namna gani atafanya shughuli zake za ufugaji. Hususan mwongozo umetoa pia majukumu kwa kila ngazi, ngazi ya taifa kwa maana ngazi ya wizara, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, kijiji, na kwa mfugaji mwenyewe ni nini anapaswa kufanya katika sekta ya mifugo ili kuweza kuiendeleza sekta ya mifugo. Na huu mwongozo sasa umeweza kumwezesha mtu yoyote au mfugaji ambaye anahitaji kufanya shughuli za ufugaji ajue namna ambavyo anaweza akapata maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo yake, lakini pia ajue namna ambavyo anaweza kaendeleza maeneo na namna gani anapaswa kusimamia maeneo hayo. Moja ya majukumu katika ngazi ya serikali vijiji ni kuhakikisha kwamba zinaainisha na kutenga maeneo katika vijiji yanayofaa kwa ajili ya ufugaji. Lakini pili, kuwatambua wafugaji ambao wapo ndani ya kijiji na wale watakaotoka nje ya kijiji endapo watahitaji kutumia maeneo yale kwa ajili ya ufugaji. Lakini jambo jingine ni kuweza kuwahamasisha wafugaji kutumia eneo lililotengwa kwa ajili ya malisho, lakini pia kuitisha mikutano ya wafugaji ili kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na swala la uendelezaji wa maeneo ya malisho katika eneo husika ili waweze kupanga mipango thabiti kwa ajili ya kuyaendeleza na kuyatumia maeneo ya malisho.
Na hatimaye, hebu tuitegee sikio rai inayotolewa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhusiana na suala la uzalishaji na utunzaji wa malisho kupitia kwa mkurugenzi wa uendelezaji wa maeneo ya malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama, Daktari Asimwe Rwiguza.
Ninapenda kuchukua fursa hii kuwahamasisha wafugaji kote nchini kuendeleza kilimo cha malisho na kujishughulisha na kilimo cha malisho. Tukichukulia mfano kipindi hiki cha mwaka uliopita 2021, tumepata changamoto kubwa sana ya ukame na mifugo mingi imekufa kutokana na uhaba wa malisho, na hii ilisababishwa na mvua kuwa chache katika kipindi kirefu cha mwaka wa 2021. Kwa hiyo wafugaji wengi wamepata hasara na mifugo mingi imekufa kutokana na kutokuwepo kwa malisho. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwahamasisha au kuwaasa wafugaji kulima malisho kama zao, kama tunavyolima mazao mengine, ili kuwa na malisho ya kutosha na kuyahifadhi hata kipindi inapotokea ukame kama uliotokea, basi mifugo mingi haitapotea kwa sababu tutakuwa na malisho ya kutosha. Ulimaji wa malisho ni kama tunavyolima mazao mengine yoyote, na sisi kama wataalamu tupo, tunawapa elimu na tunawahamasisha ili waweze kuingia kwenye hiyo biashara ya ulimaji wa malisho. Na malisho yanaweza yakalimwa kama biashara, kama ambavyo tunalima mahindi na tunauza. Kwa hiyo kwa wale ambao sio wafugaji lakini wana maeneo, tunawahamasisha pia watumie hayo maeneo kulima malisho na watayauza kwa watu wengine. Kwa mfano kipindi hiki cha ukame ilikuwa ni fursa nzuri kwa wale ambao walikuwa wana malisho, waliweza kuyauza na kwa bei nzuri na wakajipatia kipato. Kwa hiyo nihamasishe ulimaji wa malisho katika maeneo yote nchini. Tunazo mbegu za kutosha, lakini pia wafugaji wenyewe wanapoanzisha kulima malisho haya, tunawafundisha pia waweze kutunza na kuvuna mbegu na baadaye wanazisambaza na kuongeza ukubwa wa eneo lao la malisho, lakini pia hata kuwauzia watu wengine. Kwa hiyo kwa kulima malisho tunaweza tukaondokana na changamoto hii ambayo imetupata. Kama tunavyofahamu, nchi ya Tanzania ina eneo kubwa, tuna ardhi kubwa, bado tuna uwezo wa kulima na tukaondokana na hizi changamoto ambazo zinakuwa zinatukuta mara kwa mara pale panapokuwa na ukame.
Kufika hapo, kipindi hiki kilicholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Kumbuka, leo tulikuwa tukiangazia namna serikali ilivyoanza kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha upatikanaji wa malisho ya mifugo nchini unakuwa ni endelevu. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa